Ni Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa 9 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika uchambuzi wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin nitakaye kuchambulia habari zote kubwa ambazo zimejitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Uhuru, Ukweli Daima, Mwana Sports, Kata Kiu ya Michezo na Burudani, Dimba na gazeti Champion. Lakini pia magazeti haya yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema NEC yatoa onyo kali vyama vinavyotukana. Ni kwenye mikutano ya kampeni, yatishia kuvifungia kufanya kampeni vile ambavyo wagombea wake watatumia lugha za matusi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Salim Turki afariki dunia, habari unaipata katika ukurasa wa 10. EWURA yaandaa mwongozo kuondoa maji taka, habari unaipata katika ukurasa wa 17. Shaka asema Maalim Seif hawezi kuwaunganisha wa Zanzibar, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini CAF kuboresha soko la tumbaku nje ya nchi, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mwananchi Tanzania katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema kifo cha bilionea Turki cha tikisa, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Membe atoa sababu za kusimama kampeni urais, habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini Lipumba kusaka soko la tumbaku nje ya nchi, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Bashiru atoa sababu kuzima mzozo wa Kigwangalla na Mo, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mgombea wa ubunge Salim Turki afariki dunia ghafla, habari unaipata katika ukurasa wa 17. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa inasema JPM asema nitapisha wengine 2025, asema CCM wapo wengi wenye uwezo, atapenda kukaa pembeni kuona wengine wanavyofanya. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Nchi 15 zaruhusiwa kuleta waangalizi wa uchaguzi, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini wanafunzi walionusurika ajali ya moto wahamishiwa Bugando, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo, habari kubwa inasema msipige kura kwa jazba. Hayo ni maneno kutoka kwa Rais Magufuli. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini waliokufa bwenini watajwa, BAKWATA yatoa neno. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Shein aongoza mamia kumzika Turki. Habari unaipata katika ukurasa wa 19. Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema Magufuli ataka nchi isikabidhiwe kwa watu wasioaminika. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mtindo wa uombaji kura wa Dr. Mwinyi wazua gumzo, lakini wawakuna wa Zanzibar. Habari unaipata katika ukurasa wa 6. Nikumbushe mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni ku like, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanasport katika kurasa za mbele. Habari kubwa inasema Morrison awakerakera Yanga, lakini Boko Mkude ndo habari ya mjini. Boss Lady afichua ishu ya Senzo, ni Lamine na Mwamnyeto tu. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwanasport. Dimba katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Yanga waipandia pipa Kagera, lakini Mo aliamsha dude Msimbazi. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Dimba. Champion katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Zlatko asema mcheze mipira ya chini, lakini Carlinhos aleta mifumo mitatu Yanga, na kocha Yanga sasa amvaa Sambong. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Champion. Majira katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, habari kubwa inasema Yanga yasema tulieni, mambo mazuri yanakuja, lakini uongozi Simba wamkabidhi gari Morrison. Jipatie nakala yako ya Majira kwa habari kamili. Mwananchi Tanzania katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema aliyetoa dhahabu akiwa peku riadha taifa anena, lakini CEO wa Simba asema Simba subirini vitendo. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwananchi. Nipashe mwanga wa jamii katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba biashara hesabu zitaongea, na Zlatko asema gari limewaka Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe. Mtanzania katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Sven aja na mkakati huu Simba, lakini Yanga kuitumia Mlandege kusaka dawa ya Kagera. Habari unaipata katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Habari Leo katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba Yanga mambo bado, lakini Kagere aanza kuwindwa. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru ukweli daima, ambalo linatufungia magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani. Habari kubwa inasema Sven awapa kibano Boko, Morrison, Kagere na Chama, lakini Yanga yanoa makali kwa Mlandege. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira na kwenye website yetu, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Idi Lugendo na Prosper. Asante.